Naam, Bwana Yesu asifiwe tena mpenzi mtazamaji wa channel yako bora kabisa Shalom Temple TV. Na kama nilivyokwisha kukujuza hapo awali kwamba leo ni moja kati ya siku ambazo za makongamano ambayo huwa inatokea mahali hapa kanisani Shalom Temple. Yaani kwa kila mwaka huwa zaidi ya matawi 19 huwa yanakusanyika hapa kwa ajili ya kumwabudu Mungu pamoja na kujifunza neno la Mungu. Na hapa nipo na mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kuzungumzia kwamba kongamano la leo analionaje na ni mara yake ya ngapi kuwepo katika huduma hii hapa. Na imani kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukavipata kutoka kwa mtumishi huyu wa Mungu. Ungana pamoja nami kuzungumza na mtumishi huyu. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Habari za uzima?
Mungu ni mwema.
Mtumishi wa Mungu, kabla ya yote kwanza nakuona mtumishi umependeza sana.
Barikiwe na Bwana.
Amina. Ningependa nikuulize swali moja mtumishi kabla tujaendelea. Ni nani ambaye ameweza kukudisainia mavazi yako?
Unatafuta mpaka fundi aliye design mafundi.
Namaanisha alokuchagulia nguo kwamba leo bana vaa nguo hii.
Ni kitu ambacho nimependa na ninazo nyingi, sio kwamba ni aina moja.
Amina.
Leo moyo wangu ulipelekea kwamba basi nivae nguo hizi.
Amina.
Amina.
Mtumishi wa Mungu, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mchungaji Morris Kihele, niko Bethlehem, parish ya Samaria.
Wow. Ndio. Wow. Anaitwa Mchungaji Morris, yupo Bethlehem, parish ya Samaria. Kama nilivyokujuza hapo awali nikwambia kwamba kanisa hili la mahali pia lina parish tatu na likiwa na matawi 19, na moja ya matawi ni hilo alolizungumza, parish ya Samaria. Mtumishi wa Mungu, ni mara ya ngapi unahudhuria kongamano hili la mahali sehemu hii?
Tangu nipelekwe Bethlehem leo, tangu 2011 ni miaka 9 sasa.
Ahimidiwe Mungu wetu mtakatifu. Miaka 9 akiwa katika huduma, na hapo alikuwa tayari ameshaanza kujitegemea akiwa katika kanisa la Bethlehem ambalo yeye ndio analichunga. Mtumishi wa Mungu, ningependa kujua wewe kama wewe unazungumziaje kuhusu kongamano hili na kongamano lililopita?
Makongamano yote ni mazuri kwa sababu tumemwona Bwana akifanya, kitenda na akijidhihirisha. Tumemwona Bwana katika matendo makuu ya Mungu, na ni kongamano la baraka peke yake ambalo hatuwezi kufananisha. Kinafika kipindi ambacho tunatamani kwamba tusiachane, kama vile Petro alivyosema wakati alipokutana na Yesu kwamba unaoneje tukikaa mahali hapa.
Amina.
Kunapokuwa na kutano kuna baraka zake, kunapokuwa na baraka, kunapokuwa na kutano kuna matendo makuu ambayo Mungu huwa anayatenda na kudhihirisha kwa watu wake.
Amina. Ni kweli ninaona mtumishi wa Mungu una upako sio wa kawaida, maana hata sauti tu inayotoka sio ya mchezo mchezo. Mtumishi wa Mungu, ningependa kukuuliza swali jingine ambalo watu wengi na imani waweza wakatamani kujifunza. Wewe kama wewe unazungumziaje kwa mtu ambaye anakuwa ni mtu anasali mahali hapa, lakini kwenye makongamano kama haya inakuwa ni nadra sana yeye kuhudhuria? Mtumishi wa Mungu, wewe unamshauri nini mtu huyo?
Neno la Mungu linasema ajitenge na wenzake, anatafuta matakwa yake. Mtu unapokuwa umekosa makongamano kama haya, umekosa baraka za Bwana. Makongamano yanainua, makongamano yanakusababisha kukutoa eneo moja kukupeleka eneo la pili. Ndio kanuni mimi ninayoifahamu kwamba kunapokuwa na makongamano, shiriki pamoja na wenzako, utamwona Mungu kwa viwango vya pekee.
Wow. Ni maneno matakatifu kabisa ambayo pia yanapatikana katika Biblia ambayo mtumishi wa Mungu amezidi kuzungumza na akimsihi mtu ambaye wakati mwingine anapuuzia vitu kama hivi, maana kukutana kwa upande wa kanisa letu la mahali hapa kwa mwaka.
Tu
Kwa hiyo hata mimi napenda kukusihi kwamba ewe unayenitazama na unasali mahali hapa au upo kwenye moja ya matawi ambayo ni kanisa la mahali, unakaribishwa sana uzidi kumwabudu Mungu pamoja na sisi. Naam, mtumishi wa Mungu, kwa kuaga watu wanaokutazama, wewe kama wewe ungependa kuzungumza nini?
Mimi ninachokisema tu kwamba Yesu yupo kwa ajili yetu sisi, na kama yupo kwa ajili yetu sisi tusikate tamaa.
Ulikuwa nami si mwingine bali ni mtangazaji wako Jocelyn Abraham. Pia usiache kutufuatilia katika YouTube channel yetu ambayo inajulikana kama FPCT, yani Free Pentecost Church Kahama. Kitu kingine pia, sikuwa peke yangu, nilikuwa na mpiga picha wangu Konki, si mwingine bali ni Gift.